Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Dalili ya kuja kwa Kristo kunyakua kanisa anaieleza Yesu mwenyewe. Wanamuuliza ni nini dalili ya kuja kwako? Unasikia? Hiyo ni Mathayo 24. Nitakusomea mistari michache hapo, lakini hapa nakuhubiri kwanza, si ndio? Alitoa dalili pale 24 ile, sawa? Lakini akasema hivi, ole wao wale wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, maana dhiki yake itakuwa haijawahi kutokea tangu dunia kuumbwa. Unawaomba kukimbia kwao kusiwe wakati wa baridi, maana watakuwa na mimba, watakuwa na vitoto vichanga na vitoto vyao vitabaki. Na huo ulikuwa unyakuo. Au tupasome kwa kwanza, nitakufundisha kitu kikubwa sana. Watu wengi wanadhani unyakuo ukitokea watoto wote watanyakuliwa. Si kweli. Watoto waliookoka watanyakuliwa. Ukibaki na wanao wanabaki, kwa sababu wanao wako katika tiketi yako. Nuhu, kipindi Mungu anaangamiza dunia, Nuhu aliingia na watoto wake wangapi? Wakaifika watu 8, si ndio? Vile vitoto vichanga na wenye mimba waliobaki waliteketea kuteketea kwa maji. Sodoma na Gomora, kipindi Mungu anashusha kiberiti, vile vitoto vichanga na wenye mimba waliteketea, walibaki, waliondoka. Walifanya nini? Kitu kitakachofanyika, dhiki kuu wanaonja kama kawaida. Unanisikia? Unanisikia? Akifa kwenye dhiki kuu akiwa bado mtoto, jehanamu haingii, kwa sababu hajui kupambanua kati ya jema na baya. Lakini kwenye dhiki kuu utamuingiza wewe. Mtu aliyeokoka akinyakuliwa na wanaye wote wanapepea, wanaondoka naye wote, wasiojua kupambanua, wote wasio na akili ya kupambanua, wote wanaondoka naye. Yule ambaye ni muasi na watoto wake wote anabaki nao. Kwa hiyo shule usifikiri zitafungwa kwamba la kwanza watakuwa hawapo, la pili hawapo. La kwanza watajaa vile vile, la pili watajaa vile vile. Watakaonyakuliwa ni watoto waliookolewa, na ndio maana shule zitaendelea, ofisi zote zitaendelea, kama ni sokoni pataendelea kama kawaida. Wewe watoto wote hapana. Kwanza kipindi cha dhiki kuu watu wataendelea kuzaa, watu wataendelea kuzaliana na wataendelea kunyonyesha, na watoto wale watanyonyeshwa ndani ya dhiki kuu. Kuna watoto watazaliwa ndani ya dhiki kuu. Na wala msidhani kwamba kipindi cha dhiki kuu Yesu hatahubiriwa. Atahubiriwa, lakini hakuna atakayeokoka kwa jina la Yesu. Atakayeokoka ni yule atakayesema Yesu ni Mungu, lakini ataokolewa kwa damu yake ya kuamini Yesu ni Mungu mpaka anakufa, na kifo kitazuiliwa. Mpaka Mungu akiona mateso yako yamefika 100% ya mateso ambayo yanastahili wewe kuyalipa, ndo anakuchukua. Lakini sio kifo cha kugongwa na gari, sio kifo cha kulogwa, sio kifo cha kuchomwa mkuki, havipo hivyo. Vifo vinakamatwa, havipo. Inawezekana labda watanitesa, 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 mwisho nitakufa. Hakuna. Kifo kitakuwa pale Mungu atakapoona mapigo yako yamestahili, umenyoshwa inavyostahili, anaruhusu. Lakini kifo kitakamatwa. Sasa narudi, hakuna dhambi mbaya sana, dhambi ya kuoa. Tujiepushe na dhambi ya kuoa. Haya mambo mengine nayaongeza kwa faida. Nitakusomea chungu mzima ya maandiko hapa. Mathayo 24, haya ni mambo ya ziada. 19 hadi 21 inasemaje? Mathayo 24, 19 hadi 21 inasemaje?
Mathayo 24 sura ya 19.
Ehe.
Mathayo sura ya 24 mstari wa 19 hadi 21, neno la Mungu linasema, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi,
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato.
wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kuu
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kuu. Sema dhiki kuu. Ehe.
ambayo haijatokea namna yake tangu
Ambayo haijatokea namna yake tangu
mwanzo wa ulimwengu Hata sasa, wala haitakuwepo kamwe.
Mwanzo wa ulimwengu hata sasa. Wala itakuwa. Huu ni wakati wa dhiki kuu, watu wanakimbia na vitoto vyao. Hapo nasema ni dhiki kuu, watu wanakimbia na vitoto vyao. Hapo unasemaje? Kwa hizi injili hizi za wahuni wasiosoma maandiko zinarahisisha mambo sana, lakini takufundisha yaliyo ya haki na ya kweli. Njia ni nyembamba, waionao ni wachache, haijawahi kubadilika. Kwa Yesu hatujawahi kula bata. Biblia inasema tutaila saa hiyo moja tutakaponyakuliwa, tutakula bata pamoja naye. Hapa ni kilio tu. Tena ametuombea tusiangamizwe na yule muovu, atulinde. Lakini akasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Hakusema mnayo dhiki, ombeni itaondoka. Jipeni moyo, maana yake haitaondoka. Vumilieni, maana yake ndio jipeni moyo. Ivumilie, yani maana yake hata uiombe haiondoki. Kuna dhiki ya mwana wa Mungu ambayo inampata mtu kwa kuwa ni mwana wa Mungu, huwa haiondoshwi. Kuna dhiki inampata mtu kwa sababu ni mwana wa Mungu, haiondoshwagi. Kuna mtu ananielewa? Kama dhiki itakayokupata ni msalaba ambao Mungu amestahili, ameona unastahili kuubeba, hiyo dhiki huwa haiondoshwi. Paulo alipatwa na dhiki, akaomba mara tatu zimtoke. Biblia inasema ule mwiba haukutoka, bali Mungu alichokifanya alimwambia, neema yangu inakutosha. Kwa nini alimwambia hiyo neno? Alimwambia kwa sababu aliamini kabisa kwamba sio dhiki ya kuondoka, hiyo ni dhiki ya kukunoa. Hakuna mwanangu atakuja kwangu dezo dezo. Haipo. Hii mbingu hii wanaoihubiri hao wahuni tuiepuke sana, sio mbingu hii inayoihubiri mimi. Hii ni mbingu ya kuzimu hii. Hii mbingu ya raha hii, unakuwa una raha hapa, una raha na unakokwenda. Hii sio mbingu ninayoihubiri mimi. Mbingu ninayoihubiri mimi tutaingia kwa dhiki nyingi na machozi. Haya machozi utalia saa ngapi? Ndugu watakutenga kwa sababu vikao vyao uendi. Wakifiwa uendi, watakutenga. Ndio machozi yenyewe yanaanzia mapema. Usifikirie hayo machozi utalia wapi? Hapa hapa duniani unayalia ya kutosha tu. Kama wamtaka Mungu utayalia ya kutosha. Kama bado unakwepa dhiki, unajichelewesha. Kama umekusudiwa mbingu, kwanza unajichelewesha. Bora tu uipite. Yaani usikwepe kwepe dhiki. Kama kweli unataka kwenda mbinguni, haikwepeki, unajichelewesha. Lazima uingie ikunyoshe. Kama kuna kitu Mungu yuko anapiga kelele, hiki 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 hiki, unaona hiki nikikifanya hivi kitaleta madhara haya. Kama kweli Mungu amekusudia uingie mbinguni, unajichelewesha. Ni lazima ukionje. Kwa bahati mbaya sasa mchungaji mwenyewe hafariji watu. Badala kuwafariji kwamba mmekuja ibadani wote mbinguni. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nimeridhika na nitamtafuta Mungu sana nione matokeo yake. Kwa nini kuniweka hapa? Nione mwisho wake. Kama Habakuki aliposimama juu ya kinara, na mimi nitasimama juu ya kinara. Nione nini maana yake Mungu kuniweka hapa. Ila nimeridhika kwa sababu nimeelewa. Wengi wanaosema nimeokoka hawajaokoka. Ukimfuata Yesu usifuate vitu. Kuna wanaomfuata Yesu na kuna wanaotaka mikate ya Yesu. Ni watu wawili tofauti, njia zao ni tofauti, mwenendo wao ni tofauti, na wanakoenda ni tofauti. Inawezekana wewe utafuata mikate ya Yesu, utakutana na mtu anayemfuata Yesu, mtakaa kiti kimoja, kanisa moja, sana sana utamshangaa, maana mwenzako anavyoenda na wewe unavyoenenda utajikuta ni vitu viwili tofauti. Mikate ya Yesu utakula, lakini Yesu hutamjua. Utaishia kusema ni Yeremia, utaishia kusema ni mmoja wa manabii amekuja. Kumjua kwamba ni Masihi hutajua. Sasa nauliza, wanangu we, wanangu we, wanangu we, mmekombolewa kweli au tunatiana moyo? Mmekombolewa kweli au tunatiana moyo? Maana kama tunatiana moyo hatutafika pamoja, tutaachana hapa karibuni tu.
Kanisa linalokiri wokovu haliko katika makanisa haya unayoyasikia, lina uzito wake, na ndio maana ukiingia hapo kufanya ibada ujizatiti. Wenzako watakuja, nabii aliniwekea mkono nimepata gari. Wenzako watakuja, pangu nabii aliponiwekea mkono nimefika nyumbani mume akanibusu. Wewe utasema mchungaji alivyoniwekea mikono nimefika nyumbani nimepigwa mangumi. Tofauti. Tofauti. Madhabahu tofauti. Kipindi wenzako wanakuambia, yani nilivyotoka tu kanisani. Yule mdeni akaja akaniambia chukua na cha juu hiki hapa. Wewe unasema nimetoka tu kanisani. Simu ikapotea. Tofauti. Sema, bwana nena hayo. Si umeharibikiwa na haya mainjili yamekuteka, ndio maana bado haunielewi. Hivi nao kuhubiri, unaona niko na kuhubiri mabaya. Kwa nini aseme niibiwe simu? Wewe uelewi, ndio maana hii injili imekuharibu sana. Niko na kuhubiri sasa injili yenyewe. Ukimfuata Mungu kikweli kweli, usitarajie vicheko, tarajia vilio. Lakini katika hilo vilio Mungu anakwambia atakuwa pamoja na wewe katika hilo vilio. Ameandika pale, na nitakuwa pamoja nao hata ukamilifu wa dahari, hata kuacha, hata kupungukia. Hicho ameahidi. Ndani ya vilio utakuwa na Mungu. Furaha yako haitakoma, amani yako haitakoma. Wataiba vichache, vitakuja vingi. Nakumbuka nimewahi kuibiwa simu ya kanisa. Mungu alichokifanya, alinipa mara mbili ya ile simu. Ile simu ilikuwa ikiwashwa data jioni imeisha. Nimepewa simu naweza nikawasha data kwa siku zile za mwanzo, siku tatu. Mungu atakachokifanya ni hicho tu, lakini si kwamba utaishi maisha ya amani tu, amani tu, amani tu. Amani kwako moyoni, jinsi unavyo, lakini watu wanapokutazama wataona kama vile mambo hayaendi, lakini mambo yako yataenda sana kwa namna ile Mungu anataka. Ukitaka cha tamaa, Mungu ananyamaza. Kikiwa kama kiko katika hali ambayo Mungu anataka, anakupa haraka sana. Mungu akiona wakati wa kuolewa umefika, atakupa mume haraka sana. Wakati bado hakuna mume. Wekewa mafuta mzeituni, luka moto, hakuna mume. Ndio hapo tofauti zilizopo. Hao wengine akiruka moto atapewa mume bandia. Ameolewa, ameolewa. Wewe kama wakati wa Mungu bado utagoma hapo hapo, ila ukifika wakati yanaendaga yenyewe. Wakati wa kujenga ukifika yanaenda yenyewe, matofali yenyewe, unashangaa umejenga. Wakati wa Mungu bado hakuna, lakini kule nje hata kama si wakati wa Mungu waweza kujenga. Na ndio tofauti iliyopo. Mbona nimeenda kwa nabii ameniwekea tu mkono nimejenga. Mbona pale kila siku nipo sijajenga? Wakati wa shetani ni tofauti na wakati wa Mungu. Wakati wa shetani ni haraka mno ili uadae mioyo ya wengine wanyofu kwa kuandame. Lakini wakati wa Mungu ni original. Mimi nimefuga kuku original. Na kwa bahati nzuri nimeishafuga na kuku fake. Wale kuku fake ikipita wiki 4 ni wakubwa, umewachelewesha kutoka. Kuku hao wameisha kuwa wana nyama ya kutosha, imekomaa sasa, inaenda kuwa nyama ya kizee wiki 4. Sasa hawa kuku original, nina kuku pale wana wiki ya 4 sasa. Ni vitoto ambavyo bado vinamfuata mama yao, hata manyoya hajatimilika. Sasa nikawa najiuliza, huyu ana wiki 4. Wewe tulikuwa tunafuga wiki 4, yani ni kizee. Ndivyo ilivyo hata katika wokovu. Wokovu feki ni haraka haraka matokeo yake. Ni haraka haraka mambo yake, ni haraka haraka mahela, ni haraka haraka kujenga, haraka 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 mambo yake ni haraka haraka. Haraka haraka, umeenda tu ukigusana na nabii tayari. Mambo ya Mungu wa kweli ni hatua, step by step. Unapikwa na uvumilivu mwingi, unajengwa, unasukwa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Sasa basi, tunapoenda katika dhambi ya moyo, tunaenda katika eneo la moyo ndani kabisa, unawaza nini juu ya Mungu? Nitakuangalia hapa mambo ya mwisho. Isaya 29, 14, 15. Isaya 29, 15, 16, ili uweke mapema tumalize hapa. Isaya 29, 15, 16.
Isaya 29, 15,
15, 16.
Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao,
Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao,
na matendo yao yamo gizani.
na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye?
Nao husema, nani atuonaye? Nani atujuaye?
Nani atujuaye?
Ninyi mnaipindua mambo.
Ninyi mnapindua mambo.
Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyemfinyanga hakunifinyanga huyu?
Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu?
Au kitu kilichoumbwa
Au kitu kilichoumbwa
kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu?
kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Angalia wote mstari wa 11 ukiweza. 1, 2, 3, 15. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Ni nani atujuaye? Ole wao. Ole wao watu ambao wanamficha Bwana mashauri yao, matendo yao yamo gizani, alafu kusema nani atuonaye, nani atujuaye? Yeye anamaanisha kwamba hayo unayoyafanya ambayo watu hawayaoni, watu hawayajui, Bwana anayajua. Hayo unayoyafanya ambayo watu hawayaoni wala hawayajui, Bwana anayajua. Wewe angalia huku kwangu. Hakuna kitu kibovu na kibaya kama kusema nani anionae, nani anijuae. Utaaibika. Hakuna kilichositirika ambacho hakitafunuliwa. Hata kama utaficha siri yako miaka 100, kuna siku itajulikana wazi. Ni heri kama unataka mbingu, jiweke wazi, moyo wako uwe peupe, mwambie ndugu yangu, hapo umenikosea, kuliko kumsengenya. Unasema nani aonaye, nani anijuaye. Mungu amechukizwa. Kuna watu ni watumishi safi, huwezi kuzania. Kuna watu ni watumishi wa Mungu wa kweli, huwezi kuzania. Kuna watu akisimama achambue Biblia, halo, utapenda. Anaichambua mstari kwa mstari, anakueleza, lakini wamefeli eneo hili. Dhambi ya moyo, mioyo yao imeshindwa kutakasika, mioyo yao ina govi, haijatahiriwa, wana mioyo michafu, wanawaza mabaya juu ya Mungu, wanawaza mabaya juu ya watumishi. Mfano, niko hapa na hubiri, nashuka na hapa, Mungu mbona unibariki? Mungu mbona naishi maisha ya kimaskini? Mungu mbona unanivika mavazi ya aibu? Mungu mbona unanilisha chakula cha ajabu ajabu? Huku ulikuwa unapokea neno, unaona huyu ni mtumishi wa Mungu safi, ananilisha neno niende mbinguni, nikajifanya mtumishi wa Mungu kweli kweli. Nashuka nawaza mabaya juu ya Mungu, kana kwamba Mungu si tajiri, kana kwamba Mungu ni maskini. Lakini nimesahau wema wake wanitosha, nimesahau pumzi yake inanitosha, nimesahau mavazi, nimesahau kwamba maisha ni zaidi ya chakula, nimesahau kwamba afya njema ni zaidi ya chakula, nimesahau. Nikishuka tunaanza, mama leo tutakula nini? Yaani huyu Mungu. Nimesahau. Ndio hiyo dhambi mbaya ambayo watumishi wengi huitenda. Anakuja huyu anampokea, anakuja huyu, mnapopokelewa ni vitu viwili. Huyu anampokea kwa live. Anasemaje lakini? Una ndoto? Anasema ndoto yangu bwana, nimeota napigwa mteke nikaanguka kule. Hapo uombe itakuepuka. Umeona? Lakini hao wote wanaondoka wanasema nimemwona mchungaji, nimemwona mchungaji. Lakini mimi mchungaji niko na huyu. Huyu moyo wangu hakutaka hata aje. Kuna mtu ananielewa hapo? Kule kuto kumpokea ndio kumsonya au kumuua moyoni mwako. Sasa jihadhari sana, mtu anapita unamuua moyoni, unaenda umekwisha tenda dhambi ya moyo. Sasa nasema mkakumbuke mapito ya zamani ili muenende katika hali ambayo hamtamtenda Mungu dhambi.
Hayo mapito ya zamani ambayo tukienenda nayo hatutamtenda Mungu dhambi, ndio haya. Haya ndio mapito ya zamani ambayo wakina Paulo aliyapita, wakina Stefano aliyapita. Paulo alikana Barnaba, akamwangalia uso akamwambia, Barnaba, siko tayari kwenda na Marko tena. Hivi wanaonana. Hakumsaga kwamba Marko lete twende. Kwa kweli anatufaa sana. Alimwambia kama ni Marko hatutaenda pamoja. Hivi Barnaba ni baba yake wa kiroho, amemfundisha mambo yote, amempeleka Antiokia. Yeye ndo amemwaminisha kwa mitume kwamba huyu jamani ameshaacha ujinga wa zamani. Barnaba ndo amemfundisha A hadi Z. Paulo ni mtumwa wa Barnaba tangu hiyo Antiokia ameijua, ni Barnaba amempeleka. Leo pamoja na ubaba wake wa kiroho, Paulo hakuchoka wala hakushindwa kukaa naye na kumwambia kama ni Marko yule aliyetuacha akafuata mambo ya dunia, ndio nataka tuende naye, siko tayari kwenda na wewe, kuliko niende moyo unakusaga. Ni dhambi mbaya. Wakatengana pale, mimi Marko namtaka na mimi Marko simtaki. Hapo hapo wakagawana, yeye akamchukua Marko, yule mwenzake akamchukua Sila, biashara ikaishi. Hakuna dhambi mbaya ambayo Paulo aliikimbia. Anasema heri, lakini ukishindwa hapo, dhambi ya moyoni ni dhambi mbaya ambayo Mungu ameichukia. Utaokoka wewe na nyumba yako. Hilo neno lina maana kubwa. Wokovu unatembea mpaka kwa watoto wako, na ukilaaniwa wewe mpaka kwa watoto. Wewe ukiwa mjui Mungu, watoto watamuonja mganga wa kienyeji, wapende wasipende. Na ukimjua Mungu, watoto watamuonja Mungu, wapende wasipende. Kwa hiyo watoto hawawezi kupambanua kati ya mkono wa kulia na kushoto. Sio kwamba ni wote watakaonyakuliwa, itategemeana na mzazi wake kipindi hicho yuko katika mazingira gani. Umeenda naye kwa mganga wa kienyeji, mtoto anyakuliwe, anabaki jehanamu tu, mtoto aingie jehanamu. Kule hakuna mtoto wapendwa, hakuna mtoto atakayeingia jehanamu. Jehanamu tu, lakini kwenye dhiki kuu tutakuwa nao watoto kibao, na wengine watazaliwa humo humo katikati ya dhiki kuu, na wengine tutanyakuliwa, tutawaacha hapa, masomo yataendelea, watafundishwa. Kwa kama ni mwalimu wa shule ya msingi, asitarajie kwamba ataenda atakuta darasa ni leupe asubuhi. Mungu anasema anachukizwa na dhambi ya mwanadamu. Kwa ile dhambi itafanya mpaka watoto watapigwa na dhiki kuu kwa sababu ya dhambi yao. Hebu jifikirie tena. Fikiria tena kwa upya, una kimimba kinaenda wapi kile kitoto? Kwa sababu ukibaki, sio kwamba ile mimba inachoropoka unajikuta huna mimba, eti ungekuwa umetoka, nimejikuta sina mimba, kile kitoto hamna. Unapambana nacho kwenye dhiki kuu na kinazaliwa kinayaona ya dunia, kinayahonja ya Kaisari. Kama ni mkuki na chenyewe kitauhonja. Lakini mbinguni kikifa ni lazima kinaingia, lakini kwa hapa kinaonja. Vile vile sasa kama kuna mtu anasema hiyo injili ni fake, nikishuka ulione, niletee maandiko yako. Bwana Yesu asifiwe. Niletee maandiko yako. Mimi na maandiko hapa mengi sana, lakini nakwambia hakuna mahali katika hii Biblia pameandikwa watoto watabaki au watoto wataenda, humu haipo. Lakini kwa haya ambayo Yesu mwenyewe anayatohoa mambo mengi aliyoyaonyesha Yesu kwa mifano yanatudhihirishia wazi. Na hizi gharika ambazo Yesu anazifananisha, anasema hivi, kama ilivyokuwa kwa Nuhu ndio itakavyokuwa. Basi kwa Nuhu ilikuwaje? Tujifunze ndio itakavyokuwa. Na kama itakavyokuwa dhiki ya Sodoma na Gomora ndivyo itakavyokuwa. Tujifunze Sodoma na Gomora walienda wote. Sasa narudi, Mungu ameonya, hata katika kitabu cha Isaya tumeona anachukizwa na dhambi. Wewe ni msengenyaji, wewe una moyo mbaya juu ya wenzako, wewe unawawazia wenzako vibaya, unataka kila kitu akutendee kizuri. Akikosea kidogo umeshamnungunikia, asipokusalimia wewe hulali, wewe unawaza mabaya juu yake. Ni ole, ni ole, ni ole, utaangamia. Wewe mwepesi, wewe mwepesi. Angalia leo kanisa ni dunia na dunia ni kanisa. Anayeenda kanisani anavaa suruali, anaenda disco amevaa suruali, anaenda kanisani amebleach nywele, anaenda disco naye amebleach nywele, anaenda kanisani maziwa yako juu, Anaenda na disco naye maziwa yako juu. Yaani leo hamna tofauti. Wakija kwetu tusiwafariji. Unakufa vibaya kwa sababu umeshindwa kuambia watu njia yao wanaoiendea kwamba ni mbovu. Unaonaje leo ukageuza moyo wako ukaacha kucheka na wanafiki? Inakusaidia nini kuwa mnafiki? Inakupa nini kuwa mnafiki? Umewahi kuongezewa nini kwa kuwa mnafiki? Umewahi kuishi maisha ya raha kiasi gani kwa kuwa mnafiki? Mwema ni yule anayeishi kiwema. Mwambie mtu hali halisi ya moyo wake. Nimeonyeshwa kabisa usiku, wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa kabisa. Haya, sasa nimekuja unifungishe ndoa. Uliwahi kuoa? Toka. Sikukubaliana kabisa kabisa na vile alivyonipaka mafuta, vile alivyoniinua inua, sikukubali mimi. Kwa nini mtu akuinue inue akuchote mawazo uwe broiler? Ulizie mawazo yake kwa kuchekea chekea. Hata angeleta hela, kataa maovu yake. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ngoja nimesimama pale nyuma niliposimama speaker. Akaja mtu ameshika bulungutu la hela. Tena hizo hela sasa bahati mbaya hakuziweka hata kwenye bahasha, maana zinaonekana kabisa ni misimbazi ya maana. We naye bwana, usi unasema jamani, si unasema. Nilimwambia shika mapesa yako haya na nitasema kila ninachoona kwako. Toka. Wewe ungefanyeje? Ungeenda kununua nini? Gauni mpya. Ukavae kupendeze, Bwana ametoa na Bwana atakutoa huyo Bwana aliyekupa. Ili awe ametoa na kutoa. Wapendwa, unaona wenye dhambi jinsi wanavyoshamiri, wanadhani wana Mungu kwa sababu yetu tunawafariji. Akija kwako umwambie why? Why? Sasa kama ni askari polisi, yale ni magwanda, si ndio? Ni maoverall tunayaita, si ndio? Umevua overall huko huru, kwa nini unanijia na suruali? Na hili ni overall. Aliyekufunga uje na suruali huko kwa lazima ni nani? Huko kazini ulivaa overall, huko kazini umevua, uko huru. Kwa nini ujitie utumwani? Kama kuna dhambi itatuangamiza ni hiyo. Mimi naongea hapa, niko hapa madhabahuni. Na ndio maana nikakwambia, nikishapanda huko mimi sio mwenzako. Na ndio maana sitaki urafiki. Sitaki urafiki na wewe kabisa, sitaki. Kwa sababu unaangamiza watu wengi kwa ujinga pale tunapowasupport. Tunajikusanyia watu, huyu ana wasifa unaweka hapo, huyu ana wasifa. Tupa chini wenye wasifa, tembea na masikini ni heri. Kwanza hata Yesu alisema amekuja kuwahubiri maskini habari njema. Hata kama ana wasifa usimkumbatie na dhambi yake, mwambie kweli. Kama kulikuwa na upendo unashuka. Ni kweli, sio uongo. Ni kweli wanakuwa mbali wakati mwingine, lakini kuna furaha kwako. Kama hiyo njia uliyompa baada ya miaka 6 5 ataifikiria, lakini yule ndugu yangu aliniambia ukweli. Wao wanarudi. Wao wanarudi. Hao waamini. Wao wanarudi. Lakini yule ndugu yangu aliniambia rushwa. Alafu naenda unampa maskini. Ni dhambi mbaya. Haya yote tunahubiri tunayajua, lakini tunakumbushana ili siku ile itukute hatuna dhambi ya moyo. Unafikiri Mungu atakuja kukuhukumu kwa yapi? Ni dhambi ya moyo. Mwanangu, ulikuwa unawaona na wakaja kwako na ukacheka nao na mkala nao ukawaambiaje? Nikamwambia mmeokoka. Mungu ndo anayejua, siwezi kujua moyo wa mtu. Huo ni uzezeta na kukusanya watu. Mwambie sijui moyo wako, lakini kwa mwenendo wako hujaokoka. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa mwenendo wako hujaokoka. Tutasubutu? Injili na mafunzo ndio hiyo. Kama tunataka kuhubiri, twende hivyo. Tuambie watu, tujitenge na watu wanaosema na wao wameokoka, hali mioyo yao iko mbali na Mungu. Tuambie ukweli. Ndio injili na mafunzo hiyo. Tusishike maspika, huko huko tunakoishi tuwe wepesi wa kuambia watu ukweli wote. Akikuchukia amen, akikupenda sawa. Nani yuko tayari kuishi maisha hayo? Hayo ndio maisha ya babu zetu na bibi zetu, ndio maisha ya wokovu. Mtu yeyote atakayejidanganya na kusema haya nao yaongeza ongeza, mimi na watu wamalize, sawa. Yesu mwenyewe alipokuwa anafundisha, usizani alikuwa anafundisha watu kama hao maelfu, lakini aliowaacha 120.
Wapendwa, injili ni nyembamba, mtu asikudanganye. Maelfu wote mikate, aliyowaacha 120. Hivi unaelewa nini hapo? Hata 1000 wakufika katika wale aliowaacha. Unaelewa nini hapo? Wakati waliokuwa wanakula wanaume tu 5,000, hapo bado wanawake, lakini aliowaacha 120, wote mchanganyiko, wanawake na wanaume 120. Unaelewa nini hapo? Unaelewa kwamba kumbe tufike mahali tujue wokovu ni wangu. Sema wokovu ni wangu mimi.